Khalid, angetaka kujua mtazamaji, vipi safari hii na wewe ndo dereva, takriban masafa unakata masafa 1000, vipi unajihisije uchovu?
Kwa kweli sasa hivi baada ya kupata chai hii ya asubuhi, kwa kweli kidogo imeondoa uchovu, lakini safari ni ndefu sana, na sasa hivi tumebakiza kama takriban kilomita 600 ambazo tunatakiwa tuanze rough road hii, na ndio maana tumeipatia kabisa chai ili tuweze kumudu na uchovu wa safari hiyo.
Naam. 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 Ni ndugu yangu huyo Khalid Ali. Safari ni ndefu, safari ni hatua. Tukiripoti kutoka katika mapori ya nchi hii ya Msumbiji, Abdullah Abdurrahim.
Utakiwa hapa ya Rabbi nafsi hapa.
Takbir!
Sema hili kopo hili.
Jamani, wacha mimi nikae kwenye lami maana sunna hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa popote pale ulipo, na kualika kuangalia ziara ya kihistoria iliyomhusisha Sheikh Nurdin Kishki akiwa na ujumbe wake nchini Msumbiji. Ni kwa nini nazungumzia kwamba ni ziara ya kihistoria?
Wote wanataka shekhe ashuke. Unasemaje bwana? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunasema kwamba shehe angesimama tukamzulia.
Unataka muone shekhe?
Tumuone
Aha. Kwa hiyo unataka kuzuia ili muone shekhe. Takbir! Takbir!
Fuatana nami katika ziara hii ambayo ilianza takriban siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 2012 miladia. Msafara huo ulianza tarehe 5 kama ambavyo nilivyokuambia hapo awali, saa 10 alfajiri kuanzia msikiti wa Vetinari kuelekea nchini Msumbiji, ambapo moja kwa moja msafara huo ulipita katika mikoa ya Pwani, Lindi, Mtwara na moja kwa moja takriban kilomita 750 tulizisafiri mpaka kufikia mpaka wa
Sema ule weupe ndo daraja lenyewe.
Ile ni zile ni pembe kama pembe picha
Tanzania na Msumbiji. Eneo hili linaitwa
Hapo kidogo kidogo nipige hicho kibao hichi.
cha mtambazwala
Mtamba, maarufu huitwa Mtamba wa
Mtambasa.
tayari
Sala, ambako tulifika takriban majira ya saa 11.
ni kubwa ya kastamu kubwa ya kastamu hapo hiyo hajafungua.
Kama unavyojionea hapa, tumefika mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Taratibu za kiuhamiaji zilikamilika mida ya saa 12 na dakika 30 za jioni. Tupo sasa katika nchi ya Msumbiji.
Ndio imeishia hapo hapo.
Muda huu saa 1 za jioni kuelekea katika mji wa Mocímboa, huku kukiwa kuna katwa mapori ambapo takriban kilomita 150 zilitembewa katika kiza kinene kama ambavyo mwenyewe wajionea. Utajiuliza kitu gani kinajiri baada ya hapo. Msafara huu ukiwa unaendelea na safari, ghafla ulisimamishwa na askari wawili porini katika kizuizi cha Ng'apa. Baada ya kujieleza, ruhusa ilitolewa kuendelea na safari, lakini mbele kidogo tukaona watu wawili wakiwa ndani ya gari, tukasimama kutaka kujua kulikoni.
Salama alhamdulillah, alhamdulillah, salama salama, asante sana.
Salama kabisa. Habari ya msafara? Mmetembea salama? Jamani, karibuni bwana. Tuko wengi kabisa, tunawasubirini hapo chini hapo.
Hali zenu, habari hapa? Ndio sisi wa.
Mwenyezi Mungu.
Takbir. Allahu Akbar.
Baada hapo wenyeji wetu waliongoza msafara, huku tukiwa tumechoka kwa safari ya zaidi ya masaa 15.
Gari zingine ziko hapo. Naam, mpenzi mtazamaji, hivi sasa tuko nchini Msumbiji, lakini hapa tupo katikati ya pori na hivi tunaelekea mkoa unaoitwa Mueda. Hapa tumefatwa na wenyeji wetu ambao wamefurahi kwa kumuona shekhe wao Sheikh Nuruddin Kishki, lakini sio Kishki tu, pia kwa kumuona Masawe na jopo zima akiwemo Omar Bakari Almasi. Tuko pamoja Saimu Gwao, twende tutaonyesha nini kinajiri.
Sheikh Nurdin Kishki, unazungumziaje safari?
Ndugu yangu, safari hii kidogo ni nzito na imetuchosha, maana nitokea saa 10 usiku ya siku ya Jumatano tarehe 5 mpaka sasa hivi ni saa 3 usiku.
Saa 9. Wana wasubiri.
Fikiria 10 usiku ya alfajiri mpaka 3 usiku ya tena siku ya pili, tuko ndani yani tuko barabarani, ndani ya safari na barabarani, na tuko ndani ya pori.
Tunaambiwa kuna kilomita zaidi 160.
Tumechoka, tunategemea Allah atatulipa kwa sababu tumekuja kufanya kazi yake.
La haula wala quwwata illa billah.
Soma zamani, mimi nashuka na nini na kazi yangu.
Kilichojiri mbele yetu kilitustajabisha zaidi. Nini kinatokea? Hebu shuhudia. Mtazamaji, huu ni umati unauona, si maandamano wala si mbio za mwenge na wala si mapokezi ya rais au kiongozi mashuhuri. Kundi hili kubwa la Waislamu lililokuwa na kiu na shauku ya kutaka kumwona Sheikh kijana asiye na makuu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi kwa nia ya kutangaza kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni Al-Allama Sheikh Nurdin Ahmad almaarufu Kishk. Muda huu ni wa saa 3 za usiku, zaidi ya magari 10 zikiwemo Fuso, Hais na gari ndogo nyinginezo, pamoja na watu walioongozana nao wakitembea kwa miguu kwa takriban kilomita 150 kuja kumpokea na kumshuhudia Sheikh Nurdin Kishki, ili angalau kuwatuliza Waislamu hao ambao wameonekana kuwa na shauku kubwa. Ilimbidi Sheikh Nurdin Kishki aongee nao japo kwa ufupi na kuwaombea dua.
Hadi aingia kwenye gari. Sheikh, ungesimama hapa ongee kidogo. Mwache Alidi. Toa salamu. Toa salamu Sheikh. Sheikh. Usizibe. Sheikh, toa salamu. Panda juu ya gari. Hapo hapo. Mzibeni hivi. Salamu alaikum, tulieni, tulieni kwanza.
Tumefurahi kuwaona ndugu zangu. Wallahi sikutegemea na hatukutegemea kama usiku huu wa manane tungepata mapokezi kama haya. Hakika hii ni dalili nzuri, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe peponi siku ya Kiyama. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala toka saa 10 usiku siku ya leo Jumatano tarehe 5 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2012, tokea tumetoka saa 10 mpaka sasa hivi tuko safarini kwa ajili tu ya kuja kukutana na nyinyi na mapenzi yaliyopo baina yetu na baina yenu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunawashukuru sana, jazakumullahu khair.
Shehe, waite wenyeji labda kama wana chochote
Tungependa kuwajua na kuwaona viongozi sasa, maana
au viongozi.
Sisi ndi mwenyeji,
wengi tunawasiliana kwa simu, hatufahamiani kwa sura.
mimi ndio shekhe mwenyeji wa
Naam,
Subirini shehe aseme.
shekhe wa kanda hii.
mashaallah.
Shehe, ongea tu, ongea tu hapo hapo, ongea tu hapo. Ongea tu hapo.
Niongee mimi.
Wewe make.
Alhamdulillah
Ai. Toa sauti na wenyewe asikie.
wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na sisi vile vile tunashukuru sana kumpokea ndugu yetu toka jana mpaka leo. Tumefanya juhudi kiasi cha uwezo wetu na tukafanya juhudi ya ziada kwamba tuwapokee njiani. Na tulipokuja hapa tupo gari kama 11 na watu kama mnavyoona, na wengine wamebaki nyumbani huku wanalia wanataka kuja huku, lakini tumewaacha, tumewaambia kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amefanya katika vita ya Tabuki, watu wengine wakakosa vipando na wakabaki wanalia, na ndivyo tulivyowaacha ndugu wengine kwa kukosa vipando, basi tumewaacha wanalia kwa mahaba ya tulio nayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Kwa hiyo sasa hivi Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe uwezo aliyotupa na aliyokupeni nyinyi kutoka kwenu mpaka kufika hapa. Na sasa hivi tunamuomba atupe tena uwezo huo tutoke hapa mpaka tukaingie Mocímboa usiku huu.
Hapa panaitwaje shehe kabla yote?
Hapa panaitwa Ng'apa.
Ng'apa, na wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Sheikh Ahmad Suleimani Juma maarufu Sheikh Mbone, ambaye ndio shehe wa kanda ya hii sehemu ya kusini.
Mashaallah.
Nawakilisha Mocímboa, Palma, Nangadi na Mwidumbi na Mueda vile vile. Kwa hiyo hapa tukitoka tunafika kwanza Mueda, baadaye Mueda tunaanza safari ya kuelekea Mocímboa da Praia.
jazakumullah khair.
Kwa hiyo shehe sasa hivi tunamruhusu aingie kwenye gari.
Sasa hivi Sheikh tumruhusu, tunaomba jamaa wote
Ngoja, ngoja. Subiri shehe kwanza usishuke. Watakuvamia hapo utaratibu jamani. Ali tutoa utaratibu.
naomba
Wewe njoo tu utaratibu. Wewe Masai pande, subiri. Jamani subirini katibu aingie. Subirini. Subirini katibu toa utaratibu. Jamani shehe dua.
Inshallah tuliza kwanza hili inshallah.
Shekhe,
Shehe
Naam.
omba dua kila mtu akaingie katika gari yake.
mkono mtampa siku nyingine.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واجعلنا إخوانا متحابين فيك. اللهم اجعلنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم بلغنا إلى ديارنا سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Shehe ingia shehe.
Hayo, kila mtu aende kwenye gari yake, kila mtu akapande gari yake, mwacheni shekhe kule.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni mtamnini tu. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Wewe mkinge, mkinge, mkinge. Utaratibu sasa wekeni viongozi. Alo, hapa panaitwaje? Hapa panaitwaje? Na nyie mnatokea wapi?
Kama unavyojionea mtazamaji, sasa msafara unatoka hapa kijiji cha Ng'apa kuelekea wilaya ya Mwenda, mwendo wa takriban saa 1:30.
Popote pale mlipo, huu ni msafara wa Sheikh Nuruddin Kishki kutokea Tanzania unaelekea katika nchi ya Msumbiji. Hapa tupo ni katikati ya poli, tunaelekea katika mji wa Mueda. Ninaye hapa amiri wa msafara Sheikh Haruna Jumanne ataelezea hali halisi ya msafara tokea asubuhi mpaka sasa hivi na tulioyaona njiani. Haruna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika katika muda huu wa saa 3 takriban na nusu za usiku, tukiwa katika maeneo ya kitongoji cha Ng'apa ndani ya nchi ya Msumbiji, tukitokea katika nchi yetu ya Tanzania toka saa 10 ya alfajiri ya siku ya Jumatano, msafara ambao ulianzia katika msikiti wa Ihsani Vetenari Temeke, tukija katika nchi hii ya Msumbiji kwa kupitia katika mkoa wa Pwani, kadhalika maeneo ya Mkuranga, mkoa wa Lindi na mwisho Masasi, na tukawa tumevuka boda ya kuingia ya kutoka Tanzania na kuingia Msumbiji. Kwa hakika msafara huu ni msafara wa gari mbili ambao umechukua watu 11, lakini baada ya kuingia katika custom ya Ng'apa tumekutana na wenyeji wetu Waislamu wa Msumbiji ambao wako katika takriban gari mafuso na gari ndogo ndogo 12 ambao wamekuja kutupokea, kutulaki. Lengo tu ni kuonesha mapenzi yao kwetu sisi, ambayo wao wanadai kuwa toka saa 11 jioni walikuwa wakitutazamia kuwa pengine tutawasili katika muda huo. Hakika safari bado ndefu mpaka kufika katika kitongoji cha Mueda, lakini tunaona kuwa hamasa tuliyoipata ya mapokezi mazuri ya ndugu zetu yametupa nguvu na tumehisi uchovu wote tuliokuwa nao watoka alfajiri ya jana umekuwa umekwisha katika miili yetu. Tuna furaha alhamdulillah, lakini sisi tuna furaha, tuna mapenzi na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie dawa tunayoilingania kwa ajili yake iwe ni ya kutafuta radhi zake, kwa sababu inafika kwa watu. Watu wamemjua Abu Ibrahim Sheikh Nuruddin Kishki kupitia CD zake, lakini kumjua huko kumepelekea kutengeneza mapenzi baina yao, mapenzi ambayo ni ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kilomita hizi ambazo zimebakia, atupeleke kwa salama na amani, na atufikishe tunakokwenda kwa salama na amani, na atuwafikishe kuyafanya yale ambayo tumeyakusudia kuyafanya ndani ya nchi hii ya Msumbiji pamoja na Waislamu wenzi wetu. Lakini dawa yetu haishi kwa Waislamu wenzi wetu, hata kwa wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufanyie wepesi katika safari yetu, utubariki, utuzidishie ucha Mungu, kadhalika wenyeji wetu, kadhalika uwalinde, uwakinge, uwaepushe na mabalaa wana familia zetu tulioacha katika nchi ya Tanzania. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kutekeleza sala, tuliendelea na msafara hadi wilaya Mocímboa ambapo tulikutana na mapokezi makubwa haya unayoyaona. Ndugu mtazamaji, hivi sasa ni saa 8 za usiku, lakini Waislamu kwa jinsi walivyo na mahaba na ndugu yao Sheikh Nuruddin Kishki waliacha usingizi wao na kujitokeza kwa wingi na kujipanga barabarani kumlaki Sheikh akiwa na ujumbe wake. Jicho lako ni shuhuda namna vijana wa Kiislamu hawakutaka kupitwa na ujio wa shekhe, walikimbia kando ya barabara. Mpenzi mtazamaji, sasa msafara ndio unaingia. Tulipofika na kupokelewa na baadhi ya Waislamu, jionee mwenyewe kipi kinajiri.
Ndio wanashuka kutoka kwenye gari na kuingia nyumba waliofikia.
Masaa unavuruga
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika maeneo haya ya Mocímboa, sawa si sawa?
mto kidogo
Sawa. Tunayo furaha kubwa kabisa kufika muda huu, ijapo safari yetu tumeianza tokea saa 10 alfajiri na tumeingia hapa saa 8 na dakika 10 hizi za usiku.
ya jana
Kwa hiyo hivi sasa kila mmoja wetu ana shauku ya kumuona shekhe, lakini pia kila mmoja wetu katika sisi amechoka, mnafahamu, tokea saa 10 usiku. Kwa hiyo mimi kama katibu wa shekhe namuomba shekhe atoke nje awasalimie, awaombee dua, kisha baada ya hapo mumpe ruksa shekhe apumzike, alafu tukutane mchana katika mihadhara mbalimbali ambayo imepangwa. Taratibu basi, taratibu. Muombe shekhe, hebu tusikilizane vizuri.
bado tulipo.
Tusikilizane vizuri. Tupate asalamu alaykum. Tupate utulivu. Tupate utulivu kama nilivyosema, shekhe ameshafika na yuko hapa, na inshallah hivi sasa tumuombe shekhe awasalimie na awaombee dua, kisha tukapumzike na tumwache na shekhe naye apumzike.
Amin. Amin. Javi. Salamu alaikum.
Sogea tu.
Salamu alaikum.
Kule
Yeni wetu ikafika. Nankayamu wa guvernu epo mwanita pale waja pale mapolisi ya komandanti wamba pasiwepo habari mbaya epa wankulaizila kwamba tisherekee sana sana usiwepo ubaya umani nani wakumprofetalini wanu wengine wabaya. Sambi epa chakutenda timwazilike kwa salama she timwase apumule tilawa safari ndefu mpaka ng'apa ofondikati singene shekhe ndekati singene ikija mpaka Mueda karu moja ikitibarialila ikidanganyika ikirudi karu nyingine go kifunga tikasa Mueda chatikawile pa sababu ya Mueda. Kwa hiyo sambi pa tankulebelana tisikizane kama Waislamu, Waislamu kupendana, Waislamu kusikizana, kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Shekhe yukaja na kafika na makisha Mungu tuanaye, tondo tuanaye, tondo wa mbele tuanaye. Kwa hiyo tirudie hapa sambi pa usiku ka nguvu. Neo wakipata kupumula usiku, makisha Mungu ndipo hasa kutenda kazi. Kamba tiwasili wakipumula, makisha Mungu antahu watakulala novyo sana. Kazi yetu ile hawatutendela. Ofu tikiwa prekupadu tifike nao na mapema wapumule ili muhadhara waanze makisha Mungu. Kwa hiyo yei nafasi noto tiwase wapumule. Tiwase wapumule para makisha Mungu.
Sheikh anasalimia tu kidogo ambie.
Salamu alaikum. Kunyamaza kimya. Sheikh akizungumza kunyamaza kimya, anataka wasalimie haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu wa Mocímboa na Msumbiji kwa ujumla,
Mocímboa da Praia. Naam.
hakika binafsi pamoja na uchovu lakini na furaha, na wallahi naapa na naapa tena nasema wallahi sikutegemea kama mngetupokea hivi na mngeweza kuandaa maandalizi makubwa kama haya. Wallahi naapa, pamoja na kutembea kwetu, lakini hatujapata kuona kusema kweli. Nyinyi ni wa kwanza ambao mmetushangaza kusema kweli. Allah walipe kwa hili, tunaamini mmefanya haya kwa mapenzi kwa ajili ya Allah, kama ambavyo tumependana kwa ajili yake, atuingize peponi pamoja na Mtume Muhammad. Sisi tumekuja kwa ajili yenu, tumekuja kwa ajili yenu, msiwe na wasiwasi, tuko pamoja na nyinyi. Sasa hivi ni saa 8 usiku, tokea saa 10 usiku ya siku iliyopita mpaka saa 8 usiku ya leo, sisi tuko safarini tu, tumechoka. Sheikh Ahmed hapa kaongea, amekwambia ni mwacheni Sheikh apumzike ili apate hata kufikisha kile ambacho amekipanga kwa ajili yenu, si ndio jamani? Maana nimempata vizuri hapa wakati anaongea. Kwa hivyo inshallah tuombe dua Allah warudishe katika majumba yenu salama. Muda wenyewe sio muda mzuri, wabaya wanaweza katumia muda huu kama Sheikh alivyosema, si ndivyo eh? Allahumma ruddahum ila ahalihim wa diyarihim raddan jamila. Allahumma sallimhum ya arhamar rahimin. Allahumma ihfazhum wahfazna min bayni aydina wa min khalfina an aymanina عن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا شر خلقك، اللهم قنا شر خلقك. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا لهم يا أرحم الراحمين. اللهم جاز هؤلاء إخواني الذين هم أمامي الآن يا رب، جازيهم كل الخير. اللهم تركوا ديارهم وأبناءهم بل وتركوا نومهم من أجلنا ومن أجل إكرامنا. اللهم من أكرمنا من أجلك فأكرمه، ومن أحبنا من أجلك فأحبه. اللهم واجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mkapumzike inshallah.
Baada ya mapumziko, siku iliyofuata tulianza mhadhara wa kwanza.